The Requiem Mass of Ol Kalou Member of Parliament, the late David Njuguna Kiaraho, was held at the proposed Nyandarua University grounds that was rocked with drama and tension. Speaking during the Requiem Mass of Ol Kalou Member of Parliament, joined by President William Ruto, former Deputy President Rigathi Gachagua, Nyandarua Senator John Methu, and other leaders, Gachagua confronted Kikuyu Member of Parliament Kimani Ichung'wah head-on while President William Ruto listened, accusing him and similar leaders of betraying the Mount Kenya region, particularly the Kikuyu community, and misleading the president.
Wale watu rais wangepata shida ni hii akina Ichung'wah kama wangekuja hapa, kwa sababu ni wasaliti wa jamii yetu na ni watu ambaye wametukana jamii, ati wanasema sisi ni wakabila na hao ni Wakikuyu. Hao vijana yako rais, nilikuambia kabla hatujakosana kabisa, nilikuambia nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo. Hawa akina Ichung'wah nilikuambia wataweka yeye kwa shimo. Mimi nilikushauri rais, nikakwambia hawa watu ya mlima hawapendi usaliti. I told you that betrayal is not forgiven among our people. You chose to listen to Kimani Ichung'wah. Sasa hii jamii imekukataa, na nilikuwa nimekuambia. Sasa huyu Ichung'wah alikuambia ati Riggy G atasahaulika baada ya wiki 2. Sasa ni miaka ngapi? Mr. President, nakuomba ndugu yangu, you are my brother, I want to request you, tafadhali tafuta amani na hii jamii. Create peace with this community. Tafuta urafiki na hii jamii. Usisikize hii watoto wanakuweka kwa shimo.
Former second in command accused Ichung'wah as part of a group that is pushing divisive and self-serving agendas that harm Mount Kenyan interests and relations with the broader country, urging Ruto to seek friendship with the community, saying if he could have come alone, he could have seen problems.
We are not tribal. Tulikuchagua, you are not a Kikuyu. Tukakupatia kura zetu. Tafadhali nakuomba, going forward, don't abuse our community. Let us be. Wacha tukae tu namna hiyo kwa amani. Hata kama hutaki sisi, don't abuse us. Because tukikuchagua, you are not one of us. But we loved you, we supported you, and we can work with you. But hawa watoto wanatembea na hawa. Si mimi ni mzee? Mzee aongee asiongee? Mzee aongee asiongee?
The first meetup of Ruto and Rigathi since his impeachment acts as a litmus test in the upcoming 2027 elections and underscores deepening divisions in the region ahead of the Ol Kalou by-election.
Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua. Ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe. Na ninaomba tafadhali rais, umwambie Kimani Ichung'wah tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kuchoma manyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wah awache hiyo ujinga na utoto, umepitwa na wakati. Andũ a nyũmba nĩtwaiguithania? Nĩtwaiguithania?
Reporting for Obinna TV Updates, it's your host Jackie Ogaga.